Maafisa wa polisi mjini Kisumu wanamsaka mwanamke mmoja kwa madai ya kumdunga kisu mwenzake na kumuua.
Na mshukiwa aliyehusika na mauaji anadaiwa kumvamia mwendazake akidai mwanamke huyo alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mumewe.
Na polisi wanamsaka mshukiwa aliyetoroka baada ya tukio, kama anavyotuarifu Franklin Wallah.
Kituo cha bodaboda cha Nyamasaria mjini Kisumu. Ni katika eneo hili ambapo kisa cha mauaji kiliripotiwa kutokea. Mwanamke mwenye umri wa miaka 30 anadaiwa kumvamia mwanamke mwenzake na kisha kumdunga kisu mara kadhaa na kumuua papo hapo. Inadaiwa mshukiwa kwa jina Rosemary Achieng alishuku mumewe alikuwa ana uhusiano wa kimapenzi na mwanamke huyo na hivyo akamtafuta na kumshambulia kwa kisu.
So kisha ndio tunaona huyu mfanyabiashara wa M-Pesa Brenda akipiga magoti chini, kumbe ameshadungwa visu, amezidiwa, sasa hawezi hata simama, hakuwa anajiweza, akaanguka chini. Hiyo yani ikamshinda kusimama hata kidogo, akavuta pumzi mara tatu, na hivyo ndio alienda hivyo.
Juhudi za waliokuwepo kumwokoa mwathiriwa ziliambulia patupu. Polisi walifika wakati mauaji yalikuwa yashatokea. Mshukiwa naye alikuwa akatoroka.
Mke ameenda akaua mwanamke mwenzake, na hii imesha kuwa ni shida hapa Nyamasaria. Sasa shida yenye tunapata kwa hii, matoto wanakuwa majajani, watoto wanakuwa yatima.
Mkuu wa polisi eneo hilo amesema maafisa wake wanamsaka mshukiwa. Kisa hicho kimewaacha wafanyabiashara katika kituo hicho cha bodaboda vinywa wazi, wasielewe ni kwa nini mshukiwa asingetumia njia mbadala kutatua mgogoro huo. Franklin Wallah, Runinga ya Citizen.